Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Snadareal- TV, leo tunakuletea Ijue Asili na Historia ya Kabila la Wanyaturu linalopatikana mkoani Singida. Asili ya kabila la Wanyaturu ikisimuliwa na Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Dr. Charles Kitima.
Kabila la Wanyaturu ni kabila zuri sana. Hili ni kabila maarufu sana duniani, sio Tanzania tu, duniani. Wanyaturu ni kabila maarufu sana duniani kwa sababu sisi ni mchanganyiko wa mataifa makubwa mawili. Waabisinia kutoka milima ya Abisinia huko Ethiopia na Wabantu waliotokea Kameruni wakashuka Kongo, DRC pale, wakaja wakipitia maeneo ya Mwanza, Shinyanga, yakakutana huko njiani na Watatoga, Wataturu wale Wapole, na hawa waliotokea Abisinia Ethiopia walipitia Kenya. Kwa hiyo utakuta kuna majina ukienda Kenya utalikuta Yuni, utalikuta huko Mjengi, utawakuta huko, na kwenye ukoo unapoenda kuna akina Mjengi utawakuta huko Kenya. Wakapita Moshi, wakapitia na Same, wakapitia Same, wakaja wakapitia hapo Babati, wakagawanyika, wengine wakapitia huko Kondoa, wakatua maeneo hayo ya wilaya ya Ikungi, ndio wakatua pale, wakakutana na wale waliotoka kule, wakachanganyikana. Lugha ya kule Ethiopia tukaipoteza, tukabaki na lugha ya Kibantu. Na wale Wataturu Watatoga, wale Wataturu Wapole wa mbugani, ndio tuliokutana nao, watu Wapole walituruhusu tukapita, ndio tukaja kutua pale. Tulipoongezeka kutoka maeneo yale, wengine wakaenda Wirwano. Tunahesabu miaka 500 iliyopita. Wirwano, wilaya ya Singida Kaskazini. Na huko ndiko alikotokea mwanamke maarufu aliyepigana na Wajerumani anaitwa Lesi. Tanzania mwanamke pekee aliyepinga wakoloni anatokea Singida, anaitwa Lesi. Unasikia?